Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Leo tumekutana na watoa huduma ngazi ya jamii, nikimaanisha CHW, ambao tumekutana kwa ajili ya kupeana mafunzo ya siku 2. Lengo la mafunzo haya ni kuweza kuendelea kuboresha swala zima la elimu kwa watoa huduma ngazi ya jamii kwenye masuala ya afya ya uzazi kwa vijana. Tunataka kuboresha masuala mazima ya utoaji huduma kwa vijana kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi ambazo vijana wanakuwa wanapitia wanapokuja kwenye vituo vya afya kupata huduma za afya ya uzazi. Mathalan, kumekuwa na matukio mbalimbali hususani ubaguzi kwa sababu ya hali ya afya ya kijana alionayo. Kumekuwa masuala mazima ya pia ya rushwa ambayo yanaendelea kwenye vituo vya afya ili mtu fulani aweze kupata huduma kwa haraka, kwamba kunakuwa kuna miongo fulani inayotolewa rushwa. Pia tunaendelea kusisitiza kwamba katika masuala mazima ya utoaji wa huduma za afya kwa vijana, sio kila mtu atakuwa na uwezo ambayo wa kuweza kutoa rushwa ili kupata huduma. Pia kumekuwa na sheria na miongozo ambazo zinazopelekea vijana kuweza kupata huduma za afya kwa wakati na usahihi kama inavyohitajika. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba ni kuweza kuangalia vile vizingiti au tunaziita obstacles ambazo zinazopelekea vijana kuweza kupata zile huduma ambazo ni rafiki katika vituo vya afya. Kwa pamoja tunaendelea kuboreshana na kila mmoja kuweza kutoa vile visababishi vinavyopelekea vijana kutokupata huduma rafiki na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuzitatua hizi changamoto ili vijana waweze kupata huduma ambazo stahiki ni bora na kwa wakati. Kwa sababu kama huduma zikiwa bora kwenye vituo vya afya, zinapelekea vijana kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye vituo na kuweza kupata huduma kwa wakati. Kuna swala zima pia la uhaba wa madaktari katika vituo vingi vya afya hususan kwenye wilaya ya Tarime, ambayo inapelekea vijana kutokuwa na mwamko kwa sababu daktari mmoja anakuwa amewahudumia wagonjwa wengi. Kwa hiyo hata kama ni kijana amekuja kupata huduma, hawezi akasikilizwa kwa muda mrefu na kwa wakati na kuweza kujua tatizo lake ni nini. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto inayopelekea zile huduma bora kwa vijana zisiwepo. Kwa sasa hivi katika huu mradi wa Youth Care Project tunafanya na kata 9, ambapo ndani ya kata 9 kuna vituo 10 vya afya ambavyo tunafanya navyo kazi, ambapo ndani ya vituo 10 kila kituo kimoja kinabeba waelimishaji rika ngazi ya jamii ambao ni hawa CHW watatu watatu. Kwa hiyo tuko nao wako 30. Pia hawafanyi kazi wenyewe, wanafanya kazi kwa kushirikiana na vijana waelimishaji rika. Kwa hiyo kila kituo kina vijana waelimishaji rika pamoja na hawa community health workers. Wote kwa pamoja wanafanya kazi kwa kushirikiana ili kuweza kutoa zile huduma ambazo ni rafiki na stahiki katika vituo vya afya. Pia lengo lao letu sisi ni pia ni kuweza kupunguza ule mlundikano wa kazi kwa madaktari, kwa sababu tunajua kuna uhaba, kuweza kupush na kuweza kuongea na vijana wenzao, kwa sababu kijana akiongea na kijana mwenzao ni rahisi kuwa huru na kuweza kuelezea matatizo yake ya kiafya. Kwenye mradi huu ambao ni wa Youth Care Project, CDF hawafanyi wenyewe, ila tunafanya kwa kushirikiana na shirika la NYP Plus ambao ni watekelezaji wa mradi huu ambao ni mradi unaotekelezwa ndani ya miaka 4 katika wilaya ya Tarime. Na pia hatufanyi wenyewe, pia tunashirikiana na mashirika ambao ni tunaita ni technical partners ambao tunashirikiana nao kama PATA, kuna Arasa, Y Plus Global ni mojawapo ya mashirika ambayo ni ya kimataifa ambayo tunashirikiana nao ili kuweza kuboresha mradi pale ambapo changamoto tunazokutana nazo tunapata ushauri kutoka kwao. Lengo ni kwamba kuweza kufanya kwa pamoja na malengo na matarajio ya mradi.
Mada ninayofundisha sasa hivi ni hiyo, kuboresha huduma rafiki. Na tumeanzia kwenye ngazi ya wahudumu wa afya kwa ngazi ya jamii kwa sababu wao ni kiungo kikubwa sana Kwenye upande wa kituo cha afya na upande wa jamii. Kwa wao wakitambua kwamba kuna ulazima vijana wapewe huduma za rafiki, then kutakuwa kuna uwezo kwamba jamii itatambua na pia kituo kitaweza kufikisha ujumbe kwenye upande wa jamii. Kwa upande wa serikali ni kwamba wazidi kutoa elimu hasa upande wa kwenye ngazi za jamii, na pia wazidi kuwapa uwezo hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili waweze kufanya, kwa sababu wao ni kiungo kikubwa sana katika kuunganisha jamii na pamoja na vituo vya afya.
Majina yangu naitwa Lina Omari, nafanya kazi na mtandao wa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi NYP+. Mimi kwa wadhifa wangu katika kutekeleza huu mradi wetu wa Youth Care ni afisa tathmini na ufuatiliaji. Mimi naona mafunzo haya yatasaidia kwa wale wote ambao wamepata elimu, hususan washiriki au kwa sababu wanafanya kazi sana kwenye jamii na ndio wanafahamika kwenye jamii, wanajua makundi ya vijana yako wapi. Hivyo ni rahisi wao kuwafikia vijana kwa kuwapa elimu ni namna gani wanaweza kupata huduma ambazo zinapatikana kituoni na kwa namna gani hizo huduma zinapatikana. Kwa sababu kuna huduma ambazo zinatolewa bure, kuna huduma ambazo zina cost kidogo. Kwa hiyo kwa namna hiyo ambao wamepata mafunzo hawa itakuwa rahisi kuwafikia vijana kwa urahisi, kwa sababu hawa ndo muda mwingi wapo kwenye jamii na wanajua vijana wanapatikana wapi. Itakuwa ni rahisi kuwafikia vijana na kuwapa elimu.
Kwa majina naitwa Samson Nyansongo, nimetoka katika kituo cha afya Kitagutiti. Tuko hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ni namna gani ya kuweza kuboresha huduma kwa vijana. Vipo baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea huduma inashindwa kuwa bora. Kwa mfano pale ambapo unatoa elimu kwa vijana wanajitokeza, labda tuchukulie mfano unatoa elimu juu ya afya ya uzazi au mambo ya family planning. Unatoa elimu, watu wanajitokeza pale, wanakuja, wanapofika kituoni hawakuti zile njia za uzazi wa mpango, au zinaweza zikawa zipo lakini zipo zile ambazo wao hawazihitaji. Chukulia mfano, mtu anakuja anahitaji apate ile njia ya miaka 5 yenyewe ndo ipo, lakini yeye anakuambia mimi nataka ya miaka 2. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni changamoto ambayo inaweza ikawafanya hata wale wateja ambao tunahudumia wanashindwa kuattend vizuri kwenye kupata huduma za afya. Labda mimi nafikiri wito wangu kwa serikali ni kuwaomba hivi vifaa viwepo ili sisi tunapokuwa tunaenda kutoa huduma, watu wanapokuja basi wapate huduma ambayo ni stahiki.
Kwa majina ninaitwa Elifas Masanda, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, natokea kituo cha afya Nyangoto. Unaweza kukuta vijana, aidha kijana kiuhalisia anahitaji kupewa elimu na ya huduma anayostahili kuipata, lakini kulingana na uelewa inabidi ichukue changamoto kwamba mpaka umfuatilie kwa ukaribu zaidi ili uweze kumpata na apate elimu inayostahili. Unaweza kukuta kijana amepata maambukizi ya VVU, aidha awe ni wa kiume aidha ni wa kike, ufuasi wa dawa inakuwa ni shida, mpaka uchukue jitihada, yani uvae utu wake kama ni shida ni ya kwako, umfundishe ili aweze kupata huduma iliyokamilika. Lakini pia hata upande wa vijana wa kike unaweza kukuta binti amepata ujauzito chini ya umri unaostahili na kabla ya muda wa haujafika akaolewa, yani zile mimba za utotoni. Kuja umshawishi mpaka aende kupata huduma za kliniki ni changamoto kubwa, hususan atakuwa anaogopa atatukana na mama kwamba na wewe pia ni mama au wewe ni malaya. Kwa hiyo inabidi tutumie jitihada kubwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba hawa wadau wanapotupa semina namna ya ku
Asante. Kwa majina naitwa Paulina Masiaga Masu, ni CHW kutoka Jamii ya Mbaro. Umuhimu wa hii huduma ya kuboresha afya ya uzazi kwa vijana ina umuhimu sana, kwa sababu kijana lazima ajitambue ni wapi pa kwenda kupata nani elimu ya afya ya uzazi, na kijana atakapojitambua ni sehemu gani ya kwenda kupata elimu ya afya ya uzazi, ni vema atajua na atakuwa anakuja kila mara kupata huduma yake, na hata Shawishi vijana wenzake, jamani, sehemu fulani kuna huduma ya afya, twendeni tukapate elimu ya afya. Kingine, vifaa pale kwetu, yani kwa ujumla vifaa vya tiba kama vipimo ni vichache, havitoshelezi. Na changamoto zingine, wanapopewa vipimo vijana, kwa kweli ni wachache wanaorudisha majibu. Sasa tulikuwa tunaomba vijana wanapopata vipimo vile vya self test, wao wanarudisha majibu, kwani hata kama amepata majibu sio mazuri, akikaa kimya itakuwa anajinyanyapaa mwenyewe. Kwa hiyo inabidi kijana arudishe majibu, azidi kupewa elimu ya kujikinga na maambukizi mapya na jinsi ya kupewa ushauri na saa kuwa unapopata hilo ugonjwa sio eti kuwa hapo ni mwisho wako wa maisha, bado maisha yapo na utazidi kuendelea na utazidi kuwa na chachu kwa vijana wenzio, kwani ugonjwa huu sio ugonjwa kama eti ugonjwa wa kwenda kuua utakufa, hakuna, ni ugonjwa wa kawaida tu. Mimi ombi langu kwa vijana, kwa serikali, tuzidi kupewa elimu hii ili tuzidi kutoa hamasa vijijini kwa vijana.